Mchezo maalum ulioandaliwa kwa lengo maalum la kukusanya fedha kwa timu za Simba na Yanga za Mwanza Veteran ukipigwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, ukielezwa lengo la kukusanya fedha limetimia kwa asilimia kubwa. Meya wa manispaa ya wilaya ya Ilemela Wilbard Kilenzi anasema ubunifu unaofanywa na uongozi wa timu ya Mwanza Veteran umekuwa chachu ya kuibua chemchemu mpya ya maendeleo ya michezo mkoani Mwanza.
Shughuli hii kweli ni ubunifu mkubwa, maana maeneo mengine haya mambo hayawezi kufanikiwa. Viongozi wa veterani, hongereni sana kwa kazi hii. Najua nimeambiwa mna mechi mbeleni, hii ni sehemu ya maandalizi, ni mechi ya trial, mnajiandaa kukutana na veterani wa Rwanda.
Baadhi ya wachezaji na wadau wa michezo jijini Mwanza wanaona ubunifu wa kuendeleza michezo ndio unaohitajika kwa viongozi.
Mechi kama hizi zinasaidia sana. Kwa mfano kama sisi kwenye timu yetu leo tumecheza, ni timu moja lakini tumecheza Yanga na Simba. Yanga na Simba tumecheza mchezo ni mzuri, na nadhani kwamba unaweza kuwa ni mfano bora kwa wana veteran wengine wa mkoa wa Mwanza na kwa vijana kwa ujumla.
Kutokana na jinsi tunavyofanya, kwa sababu sisi tuna organize vitu na mwisho wa siku vinafanikiwa. Kwa hiyo na wenyewe kama huko walipo waanze kufanya taratibu taratibu, wanaweza wakafika tulipo sisi.
Kuna upinzani wa jadi kati ya Simba na Yanga, na kwa upinzani ule sasa hauwi kama uhasama. Tunacheza kwa ajili ya kujenga udugu, kufahamiana vizuri na kuwa karibu kwa pamoja.
Kocha maarufu wa soka nchini William John Del Piero anasema yapo mambo ya kujifunza kutoka kwa Mwanza Veteran na michezo ya aina hiyo.
Nimeona kwamba mechi hizi zinasisimua na zinakumbusha kabisa wachezaji waliocheza zamani, na ushindani uko mzuri, ni ushindani mzuri, na mimi ningeomba waendelee ushindani wa namna hii. Kwa kweli unatoa hamasa hata kwa mashabiki na baadhi ya wachezaji kuja kujifunza kwa veterani hawa wa Mwanza.
Katika michezo hiyo iliyokuwa na lengo la kukusanya zaidi ya shilingi milioni 1 kwa timu zote mbili, ikilenga kwa ajili ya kuwakirimu wageni timu ya Rwanda Veteran itakayowasili mwanzoni mwa mwezi ujao. Timu ya netball ya Yanga imechomoza na ushindi wa mabao 36-30 kujinyakulia kitita cha shilingi 100,000, ili hali katika mchezo wa soka Simba imetoka kifua mbele kwa kuifunga Yanga mabao 2-1 na kukabidhiwa kombe na shilingi 200,000 taslimu. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.